Mimi apande nao mwenyewe mwenzangu.
Hatari, hatari, hatari jamani, we
Raha tu. Sikia kigelegele hicho. Ai. Tete.
nyie mdundiko, si ndio tunaita mdundiko?
Hilo vanga.
Ah, vanga wewe wewe wewe, hivyo ni mwenyeji wa Dar es Salaam, ni Mzaramo au
Vanga hilo dada.
Eh, Mzaramo.
sanaa?
Salamu huyo bibi tipikali.
Mzaramo we nyie, wasanii mwenzangu wana vipaji vyao vingi
Sasa mambo hayo angefanyaje humo ndani? Ai. Yani sasa yani
Vingi kweli.
mwenzangu
hilo jambo lipo kwa mwenyewe.
Mbona
ndio hatari.
muhusika.
Segere, ili goma lilijua kukutoa dada yetu, hatari yani,
Na alichuji hilo kila siku bado liko zuri.
Yani hiyo inaitwa yani hiyo miaka milioni 200.
ndio
Hiyo segere ya Siza Mazongera.
Dakika 20 unacheza tu.
mwenzangu, dakika 20 la uchoki kweli.
Hatari. Na uchoki mwenzangu. Wewe uchoki.
Lakini jamani, zamani raha, unasikiza mziki mpaka hamu yako inaisha.
Mwenzangu,
Kiukweli.
Sasa hivi kidogo hamu bado haijaisha, mziki umeisha
aka mambo ya sasa hivi yamebadilika.
Umeisha.
kweli.
Ila jamani, pamoja na yote ndo dakika 20.
Sasa wewe kwani uzikumbuki zile nyimbo za kina Franco?
Mwenzangu kipindi we hata nyimbo za Injili na Bahati Bukuku, Rose Muhando, dakika 20 zote.
Sasa je, taarab
Mwenzangu taarabu mama mpaka nusu sanzi.
21.
mashairi sijui mangapi? Kila nani shairi moja 4 mara 6.
Ndio.
Mwenyewe mzuri vile vile, tupe siri ya mafanikio shoga.
Raha.
Umejitunzaje? Hebu tupe siri, wenzako hatutaki kuzeeka.
Siza mwana Mazongera.
Wewe usiniharibie jina Kaisha Mashauzi mimi.
Hatari.
Mimi naitwa Siza Mazongera.
Aya, Mazongera.
Mazongela.
Maana Isha Mashauzi kila siku ananiita Siza Mazongera.
Mazongera, ndio.
Mazongela. Mama, hebu tupe kwanza siri ya uzuri wako mpaka leo.
Jamani, kujitunza tu.
Unajitunzaje shoga?
Raha tele, tabu ya nini? Watu utasikia mafuta labda tu ndo anafanya hivi ya kuwabadilisha watu siku hizi wanakuwa wabaya, hamna.
Ndio.
Mwenyewe ukijiweka kistara utakaa kistara.
Ndio.
Ukijiweka kwa kujiheshimu utaheshimika.
Ni kweli.
Ndio.
Ukijiweka macho juu kama mwimba nacho utakuwa macho juu kama mwimba nacho.
We, hatari. Umetulia. Hivi kazi zako unaendelea nazo kama kawaida?
Mimi naendelea, ndo kazi yangu naoneka mjini. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimesomesha wanangu kwa kazi hiyo.
Wow.
Mpaka leo naendelea na bendi ipo kama kawaida.
Ndio.
Na naimba kama kawaida.
Kama
Kwa kuwa tu nimejiona niko kimya muda mrefu, kwa nimetoa tu kibao changu kipya kinaitwa Nimewazoea.
Ndio.
Wamejisema tuto mjini mambo malesh.
Kwa sababu unajua hapo tunapoizungumzia hii segere na kwenye kumbukumbu zangu vizuri, pasi na shaka ilikuwa 2001 kama si 2002.
Oh.
2001.
2001 ndio umetoka uwimbo. Sio anaelewa vizuri.
Ndio.
Na mimi nakumbuka bwana huo mwaka.
Kwa sababu nilipotoka mie 2001 ndo akaja akatoka Saida Karoli. Yaani mimi ndo kama vile
Naam.
Fungua
niliyafukua makabila, sasa kila
Ulifungua
njia.
mmoja ajiachie kwenye kabila lake.
kwenye kabila lake ndio.
Oh.
Ile sijakaa sana ndo akaja kuwa akatokea wale wengine wakaimba ile jamani nipe ni mbeleko. Unaona wengi wanachanganyaga na
Ndio.
Ndio.
yule.
Okay.
Sasa yule mwingine sawa sawa.
Lakini yule ni mwenye kivyake na mimi niko kivyangu. Lakini mimi ndo muasisi
Kabisa.
Wa nyimbo hizo kupiga ngoma nyingi.
wa hizi nyimbo za Segere.
Yani segere.
Segere mmoja tu, Siza Mazongera.
Segere Siza.
Haya, kwani tunabisha?
Segere yake Siza.
Tunabisha?
Kabisa, segere yake
Wengine
Hatuwezi kubisha.
Siza.
wote wanafuata nyuma ya mgongo.
Kabisa.
Haya, haya.
Kwanza tupe utamu kwanza, tupe utamu yani watu wajue kwamba jamani hapa tupo na Siza Mazongera.
Wako na Siza Mazongera, wamezoea Segere, lakini nilikuwa na pia nyingine ilikuwa nyole kumgunda hamile ndege, niibwela ukae mwalikolila, niingila mng'anda mwalikodeka, palala ndobe mwali kadimeza, palala ndobe mwali kadimeza.
Yes. Ndio. Shoka unajikuta hata kama uelewi choki za mbili.
Huu ndio.
Baada ya kutoka hii Segere nilitoa nyimbo inasema Palala Ndobe. Hata ma DJ wengi
Oh.
Ndio Parara Ndobe.
ukienda wanayo.
Ndio huo
Okay, ndio.
Palala Ndobe.
nimeuona pia.
Na sasa hivi una wimbo wako mwingine mpya eh? Ni
Na hiyo ni mazoea. Pia nilitoa wimbo nasema Mama Mwali, ambao ndani yake kuna kitu kinasema mama nunulie soda sayona, udugu wetu unavyopotea nauona, nashangaa
Nauona.
Jamani.
mboga kisamvu kutiwa ndimu mtoto mdogo kumdharau mama mwenda azimu.
Afu jamani, huu si ndio wimbo Yusa ambao unalala nao na
Shoga yangu.
Ndio Yusta naupenda.
shoga yangu.
Mimi nimevurugikwa kule.
Pole.
Oh, jamani hujatube.
Yusta ndakufanyia maarifa, nitakutumia shoga yangu wala usijali.
Kwa kweli kabisa.
Ndio.
Yaani mfanyie tu maarifa.
Jamani udugu unavyovurugika.
Udugu unapopotea na ukiangalia unakuta kweli.
Nauona. Ni kweli.
Ndio.
Sasa hivi unakuta, alafu mimi nasema pia wazazi pia wanaharibu. Kwa sababu wazazi wengi wanakwambia babu sasa hivi kila mtu na mwanawe.
Ndio.
Namna.
Vitu hivyo ambavyo yani ukiangalia zama hizo havikuwepo.
Zamani havikuwepo. Zamani ilikuwa mtoto usema Pia kitu ambacho kimechangia uporomokaji wa maadili.
Sasa anayaporomosha nani?
Kwa sababu zamani mimi mama yangu anaweza kuniamini akamwachia jirani, nikashinda kutwa nzima kwa jirani na mpaka nikirudi atanikuta niko salama.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini sasa hivi ukimwachia mwanao jirani pia huna raha. Mama anaweza kakaa naye vizuri,
Jirani tu, mbona mbali? Mjomba.
Mjomba.
mjomba, ndugu wa karibu, yani imekuwa ni tafrani.
Ndio.
Zamani nyumba moja wanakaa wapangaji 11,
Na mimi ndo
Ni kweli.
lakini wote mnaishi kama ndugu.
Kama ndugu.
ndugu.
Bwana, sasa hivi haya matukio yanayotokea unakuta nyumba moja lakini wanakaa wenyewe tu familia, lakini ndo mambo kama hayo.
Wanafamilia, yes. Mitihani.
Ndio.
Aidha labda alikuwa anafanyika, sema kulikuwa mitandao
Yani
Havitangazwi labda.
hamna.
tofauti jamani, yani tofauti na hicho ambacho sijui kusema kwamba labda alikuwa yanafanyika, lakini tu kila yani tukivuta labda kumbukumbu, kwa sababu sisi mimi nakumbuka kuna kipindi mama alisafiri muda mrefu sana na baba naye kazi zake ni za kusafiri safiri, walienda kutuacha kwenye familia nyingine kabisa, na tulikaa pale karibia miezi kama 8 mpaka wanarejea. Umeona eh?
Mwaka wote
Yaani kwamba tunakwenda skuli, tunarejea nyumbani, zile siku nyingine za kawaida tunaishi kwenye ile familia.
Na ukupitia ukatili wowote ule wa kijinsia.
Umeona? Hakuna, hakuna, hakuna. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana. Yaani kuna wakati, kwa sababu kwa mfano kama kuna juzi kuna dada mmoja alikuwa anazungumza kisa, ni mdogo wake wa kuzaliwa tumbo hili.
tumbo moja.
Yule dada alikuwa anamwachia watoto wake yule mdogo wake, lakini yule mdogo wake kitu alichokuwa anakifanya anawanyonyesha sehemu za siri watoto wa dadake.
Imagine, imagine.
Haona kazi.
Yaani hatari, hatari.
Tutarudi kwako Siza, utuambie ukengeufu wa maadili huu kivipi, utachimba kidogo hapo watu waondoke na kitu ili kuwasaidia. Jamani, tuko na Siza na tutawapigia wimbo wake mpya.
Naam.
Nimewazoea, msinichoshe.
Habari ndio hiyo, hamna jipya.
Kama nakuona Yusta Msoya pale kati.
Ai, wewe. Natosha basi.
We utoshi, utoshi.
Ai. Mi hayo nishazoea mwenzangu.
Umeona eh? Umeona eh?
Mchoyo mie sawa.
Na roho
Ana roho
Ndio.
mbaya.
mbaya sawa.
Ehe.
Huyu naye ana tabia mbaya sawa.
Sawa, wamesahau ulivyowasaidia.
Wazuri nyie.
Ndio hivyo.
Lakini yale mema yangu yote niliwatendea haka hawayaoni.
Hawakumbuki. Wanakumbuka ubaya wako tu.
Kwa hiyo hamnipi tabu.
Jamani, ngoja tuwakumbushe Jumapili ya kibaulo ya asili ya kwao kwao.
Nani?
Harmonize. Hivi mwanao mdogo wako hapo?
Na
Mwanao.
Huyo mwanae we.
mwanangu kabisa.
Mtoto wako kabisa.
Ah, kabisa mwenzangu.
Kabisa. Wakumzaa anaweza kama mtoto wako wangapi?
Amo, mtoto wangu wa tatu.
Kweli mwanao.
Kwa unamwona Siza mdogo dada.
Nyi.
Hi.
Yule yuko vizuri.
Kwa sababu sijajua kazaliwa mwaka gani. Mimi mtoto wangu wa tatu nimemzaa 94.
Umo umo.
Yule 90.
Umo umo 90 kwa kwambia nani?
90. Amo, so 90 93. Ndo
Ndio humo humo kwenye
Umo
mule mule, ya, ndo mule
93
umo mimi mtoto wako wa nne.
mule, ya, ndo mule mule.
94.
Hivi Siza, zamani nyie mlifanikiwa vipi wenzetu kwenye maadili?
Kwenye nini? Maadili.
Swala zima la maadili. Hivi system nzima ilikuwaje?
Kwenye maadili, ngoja nikwambie sasa hivi kwanza
Hiyo sasa nisaidie kidogo asikike vizuri.
wenyewe mwenyewe kalelewa kwenye mazingira gani? Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo upotevu wa maadili kwanza unaanzia hapo. Lea mwanao tangu mdogo, mfundishe tangu mdogo. Kwa sababu watoto sasa hivi hata mambo ya dini wanaenda kuyasomea shule.
Ni kweli.
Asomei nyumbani. Alafu zamani yani binti mdogo najua alikuwa anawaambia Wazaramu wanafundisha wa nani wa wasichana umalaya akishavunja ungo.
Akishavunja ungo, ndio.
Sio kweli. Sio kweli kabisa, kwa sababu mimi niko mdogo nasoma. Kwanza naamka asubuhi. Sasa hivi wewe utaamka mwanao hajaamka.
Sisi tunasemaga hapa
Picha linaanza.
Picha linaanzia hapo, mtoto wa kike.
eti mtoto wa kike eti analala saa 1 mwili haumuumi.
Umenielewa eh?
Hi.
Wewe mzazi umelala, mtoto anaangalia TV. Mzazi umeamka, mtoto bado kalala.
Mtoto kalala.
Jana kwa sababu kachelewa
Kulala kwa
Kulala.
kulala.
naangalia movie.
Mimi nasoma, naamka saa 12. Nahakikisha nafanya usafi wa nyumba.
Ndio.
Nakosha vyombo. Namaliza ndo naondoka zangu wapi?
Shule.
Shule. Kipindi kile mnatoka saa 6 afuta mnarudi tena saa 8 mpaka saa 10.
Sawa sawa.
Nikirudi saa 6 nyumbani, kama kulikuwa na chai ishanyweka. Yaani mimi naambiwa mboga hiyo hapo.
Unga uko kule kwenye nani?
Unga mboga faster, songa ugali ule urudi shule.
Uende shule.
Ukiona tabu utaacha, utarudi zako tena shule.
Habari ndio hiyo.
Sasa hivi hakuna. Mtoto wa kike anavunja ungo, anapoa maana ya kuvunja ungo. Sasa hivi watoto wa kike wanavunja ungo shuleni, uongo?
Kweli.
Ndio.
Mtu yuko boarding
Ndio.
anavunjia ungo huko. Mwalimu atakachomfundisha nini? Sasa ushaona hiyo? Achukua hii jistiri, biashara kamaliza, hana maneno mengine.
Shughuli imeisha.
Ila kutokana na hali halisi ya maisha sasa hivi sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Hali ya maisha.
Walimu watusaidie, tuweke hili jukumu kwamba mwalimu ujue ni jukumu lako, kwa hiyo mzigo
Yani
Mwalimu inakuwaje jukumu lake?
wote kwa mwalimu.
Mwalimu inakuwaje jukumu lake?
wewe mwalimu
Mtoto wako
Unafanyaje
ushampelekea
wewe.
jamani?
malezi ya mtoto, jukumu lake ni nini?
Mtoto wako wewe, mwalimu jukumu lake kivipi?
Si analipwa jamani mshahara?
Hapana. Mwalimu analipwa kumfundisha vitu vya kwenye mtaala, sio
Kumfundisha kusoma.
Na sasa kama kuna uwezekano tu walipwe na cha juu, waongezewe cha juu advance,
malezi. Kwani sisi walimu hawatakuwepo? Walimu sisi enzi zetu hawakuwepo.
Walikuwepo.
Sasa hamna kujiendekeza.
Lakini mambo zamani sio kama sasa hivi. Jamani, sasa hivi wakina mama wengi walikuwa wamekaa majumbani, ndio maana
Ndio maana nasemaje hiyo sasa hivi. Hilo neno hilo ndo linazidi kuharibia watu.
Kuharibu. Sasa sawa sawa. Wao sasa hivi wao sisi sijui mama zetu sisi walikuwa hawafanyi kazi.
Sasa tusiforce mambo jamani.
Wanafanya
Mama yangu mimi alikuwa anafuata biashara Zanzibar, nakwambia kipindi hiko Zanzibar ile miaka ya 90
Wapenzi.
miaka hiyo.
80 ilikuwa Zanzibar pambe, alikuwa anafuata biashara kule.
Mimi mwenyewe nimefanya sana hiyo biashara.
Tuongelea enzi za mabibi na mababu.
Enza mabibi na mababu hiyo vipi? Ha?
Enzi za bibi na mababu.
Ngoja nikwambie, mimi bibi yangu alikuwa anasema, alikuwa na kauli moja alikuwa anasema, unajua sasa hivi anakwambia ana ukimwi yule, kipindi kile wenye wagonjwa ukimwi wanakonda.
Ndio.
Marehemu bibi yangu alikuwa anasema, jamani, mnapenda sana kuyapa magonjwa majina.
Ndio.
Hii ndio inakuathirini. Kutapika na kuharisha zamani kulikuwepo.
Ndio.
Lakini mkaja mkatoa jina linaitwa nini, kipindupindu. Mtaacha kupinduka ovyo.
Ndio. Lazima mpinduke.
Haki ya Mungu tena alikuwa anaongea.
Jamani.
Ndio.
Mtu kakonda, ana ukimwi, anasema ugonjwa gani ambao unampendeza mtu akanenepa?
Hata siku moja.
No.
Ne? Lakini tayari mshaupa jina ukimwi.
Mnaishi nao, mmeukumbata, mmeukubali.
Mmeukumbatia. Mtu ataacha kukonda.
Na sasa hivi wamekuwa ugonjwa sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi tumeukumbata tena ugonjwa unaitwa sasa hivi, balaa tunaliona.
Kwa hiyo unapendekezaje sisi kwa kumalizia?
Maadili yarudishwe. Yaani maadili yarudishwe nyie kina mama wenye kulelea watoto wenu mashuleni, ukiuliza nini nafanya kazi, mlee watoto wenu.
Habari ndio hiyo.
Kwa sababu mtoto miaka 3 anapelekwa shule anaenda kusoma nini?
Hapo.
Wakati miaka 3 ndio mtoto anatakiwa akae na mzazi wake, aelekezwe, afundishwe, hichi chombo umelia, nenda kakikoshe kule kwa mwalimu, mwalimu atamwambia mtoto kala beba chombo kaoshe.
Kwa hiyo dadangu Siza, wewe hakuna mtoto wako ameenda boarding hata mmoja?
Hamna hata mtoto wangu mmoja. Mimi mtoto wangu wa kwanza kaenda boarding, kesha maliza darasa 7, amefaulu Kondoa Girls.
Habari ndio hiyo.
Sina jinsi.
Habari ndio hiyo. Na ungo alikuwa kashavunja wakati huo
Wow.
Kesha vunja ungo.
ushamfundisha.
Kesha, yani nishamfundisha.
Habari ndio hiyo.
Na huko
Kwa sababu mtoto wa kike akivunja ungo zamani anapelekwa kwa bibi yake.
Habari ndio hiyo.
Sasa hivi unampeleka wapi? Bibi yake nani, mwalimu wake, shangazi yake mwalimu wake, dada yake mwalimu wake.
Mama yake mkubwa mwalimu wake.
Atafanya kazi ngapi?
Nyie.
Atafanya kazi ngapi mwalimu?
Hapo sasa.
Bibi analipwa mshahara
Mshahara
Ya, basi
ajiongeze.
amefundishwa kumlea mwanao.
endelea alipo mshahara.
Jamani, tumefurahi kuwa na wewe. Hasa hata muda hujatosha.
Utatosha siku nyingine.
Kwa kweli.
Bwana, siku nyingine nitakuita. Tunaacha na ili goma nimewazoea, tunalirudia. Mimi sijapenda kwa kweli. Kitu muda umefanya leo, sijapenda.
Utapenda tu siku nyingine, yani utaomba niwe na kipindi special
Kwa kweli.
Ndio.
ya kuongelea.
Haya mambo.
Kwanza napenda sana nipewe kipindi cha mila na desturi.
Mambo haya. Wewe.
Nitoe mila yangu na desturi nilikotokea mpaka hapa nilikofikia.
Oh.
Habari ndio hiyo.
Bibi tutakuandalia
Tutakuandalia muda.
mash
Jamani Dasiza, asante. Oh.